Inawezekana umempata msichana na unashangaa kuna vitu anafanya, kuna mitego mitego anafanya, unashindwa kumwelewa kabisa, unasema oh, what's going on? My goodness, what is this? Kumbe kuna mitego minne ambayo wanawake huwa wanawafanyia wanaume, na ambapo kila mwanaume yeyote yafaa ajue mitego hii. Kwanza, mtego wa kwanza kwamba unashangaa mwanamke analazimisha kufanya tendo la ndoa bila kutumia kinga. Hii ina maana gani? Inawezekana unajiuliza maswali kwamba oh, what is this? Kwa nini ananiruhusu nifanye tendo bila kutumia kinga? Kumbe ni mtego kwamba anahitaji abebe mimba ili ulazimike kumwoa, na hicho usipokijua basi imekula kwako. Utamuoa kama ulikuwa una mpango wa kumwoa, itakulazimu tu umuoe kwa sababu utambebesha mimba. Lakini jambo la pili au mtego wa pili ambao lazima uelewe unaofanywa na wanawake ni kwamba unashangaa anazungumzia malengo ya harusi ya ndoa na maisha ya mbeleni au mipango ya muda mrefu ya mbeleni, hata kama hamjaolewa, I mean hamjaoana. Hicho kitu huwa kinawaathiri sana wanaume, kwa sababu ukishindwa kutambua mitego inayotumika na mwanamke yule, basi utajikuta unaingia mkenge na lazima umuoe mwanamke yule, kwa sababu atakuwa anatengeneza mitego kwa ajili yako. Lakini jambo la tatu ambao ni mtego ambao huwa unafanywa na wanawake wengi, na kama wewe ni mwanaume yafaa uelewe vizuri, ni pale unashangaa anakutambulisha kwa ndugu, jamaa, marafiki. Na kama sikosei, unashangaa wazazi wako anawatambulisha, oh, mtu fulani. Mke wako marafiki anakutambulisha, oh, huyu ni my wife, my husband to be. Anakuwa anakutambulisha kila wakati, kila mahali kwa ndugu, marafiki. Hiyo jua ni mtego, na ukinasa tu hapo umeshaoa tu kwa lazima. Lakini jambo la nne, unashangaa anakutembelea nyumbani kwako, tena analazimisha muda mwingine hata kae hadi ile mida mibaya sana, ili mradi tu ufanye jambo ambalo litatengeneza mazingira ya kuonekana kwamba mtu fulani sasa anamilikiwa na mtu fulani. Hii ni mitego ambayo wanawake wengi wao wanawafanyia wanaume, na wasipokuwa makini unajikuta tu kwamba umeshamuoa mwanamke hata kama ulikuwa una ndoto naye, una malengo naye. Inawezekana wewe ulikuwa na nia ya kumtumia tu na kumwacha, lakini kwa sababu ya mitego hii ya wanawake basi unajikuta lazima uoe. Kwa hiyo kama hutaki kuoa na sio mke wa ndoto yako, basi chunguza mitego hii na hakika utakuwa salama. Asante sana kwa kuangalia. Huyu ni Johaness John, na kama huja subscribe, subscribe, like and comment, na I love you guys, na tutafika mbali, utafanikiwa, utakuwa mtu mkuu. Asante sana.